Edwin Wekoba ni mwanajeshi wa Kenya ambaye kisa chake ni mfano wa jinsi wanajeshi wanavyojitolea kulinda nchi. Licha ya kazi yake, Wekoba pia amekuwa miongoni mwa wafadhili waliodhamini mashindano mbalimbali mwezi huu wa Disemba. Wekoba alidhamini mashindano ya soka ya Star and Smile kaunti ya Bungoma, mashindano ambayo yalidhamiriwa kuwapa wanafunzi wa shule nafasi ya kuonyesha uwezo wa kisoka. Kulingana na Wekoba, lengo kuu la mashindano haya ni kuwapa vijana nafasi ya kuwa na furaha licha ya changamoto wanazopitia kimaisha kupitia mchezo wa soka, zaidi ya kutambua na kukuza vipaji vya wanasoka wachanga.
Wakati huu nimekuja hapa nyumbani Bungoma kuwarudishia wachezaji ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu shukrani kwa kupokea ile kuumia kwangu na pia kuwatia motisha kwa kuandaa michuano kadhaa ambayo ilianza jana na inaenda kuisha kesho, itakuwa na fainali. Baada ya fainali tutaelekea wote kusherekea ushindi wetu kwa mawazo yetu na watoto wetu pale Children's Home Bungoma. Yangu ni kwa sababu ya huu mchuano na event hii ni kuwapatia motisha na kuweza kuwaelekeza wasiweze kukufa moyo wakati jambo linaweza tokea katika maisha yao.
Kwenye azma hii ya kuleta mwanga na furaha kwa wapenzi wa soka kutoka kaunti ya Bungoma, Wekoba ambaye pia amewatembelea watoto yatima kutoka kaunti ya Bungoma na kuandaa sherehe nao, anasema zipo changamoto kadhaa ambazo amelazimika kupambana nazo ili kuhakikisha kuwa mashindano haya yameandaliwa.
Changamoto ni kadhaa, lakini ukiweza kuzingatia sana kuhusu changamoto hautaweza kusonga mbele, na ndiposa mimi huwa sifocus sana na changamoto, naendelea kuona ile kitu ambao naweza na hiyo ambao naweza kushare na wenzangu. Mimi huwa sifocus sana na changamoto, bali ile kitu ambao naweza fanya naifanya.
Tunaona mwenzetu alikuwa mchezaji kama sisi. Alikuwa maisha tournament yake, tukasema lazima tujiunge na yeye cause yeye pia tunafuata footsteps zake penye alitoka. Sisi tunakuja kufiliza footsteps, unaona? Sasa tukaona hatuwezi kosa kuja, lazima tukuje tumuunge tuone pia kama kuna mazuri, tusaidiane kasi mayouth. Furahia niko fiti. Najua anatujenga, nataka God amwezeshe, ampandishe mapaka penye hayuko, mtu hapo amweke juu sana.
Wekoba anasema kwamba ndio mwanzo tu, mashindano haya yataandaliwa tena mwaka ujao, akidhamiria kuhusisha washikadau kadhaa kutoka maeneo mbalimbali kutoka kaunti ya Bungoma.
Familia yangu ni wachezaji, wakati huu wanajumuika na mimi, wanafurahia. Wachezaji wote tumekuzwa nao, tumelelewa nao, na hata wakati huu ambao nimeandaa mchuano, furaha ambao wako nayo wakiniona ni furaha ambao mimi inanipatia uponyaji zaidi. I think they are playing a big role in my life, na hiyo ni muhimu sana kwa kupokea na kuitikia mwito wangu wa kujumuika wakati huu kusherekea.
Nimekuwa nikifanya hii kazi ya kusaidia wale watoto ambao wanakaa katika makao ya kujisaidia kuanzia mwaka 2016. Wekoba aliposikia na ushirikiano kama huu, alikuja pamoja na tumeweza kufungua foundation ambayo inajiita Star and Smile ambayo inaraniwa na yeye mwenyewe, na tumekuja ili tulifikiria ni jinsi gani itakuwa vizuri ya kufurahisha hawa watoto.
Wanasema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Licha ya changamoto za ulemavu anazo Edwin Wekoba, amejitolea kuwa miongoni mwa Wakenya wanaoazimia mchezo wa soka kueneza furaha na upendo. Hata hivyo, ametumia fursa hiyo kukuza talanta na vipaji kwa wanasoka wachanga kaunti ya Bungoma kupitia kwa kauli mbiu Star and Smile. Nikiripotia TV47 michezo kutoka kaunti ya Bungoma, mimi ni Wanji Sostine.